Kila mtu anatakiwa achukue tahadhari, afate utaratibu, ajitahidi kutafuta mwendo wa sawa, aende mwendo huo. Ama alivyosema walioamini wanajulikana ni waliofuata haki. Kwenye makundi yote haya ambayo yanapatikana hapa duniani, muna watu wenye akili wanajadiliana kwa hoja, na hoja zikimkinaisha mtu akiukuta ukweli mahala anakubaliana nao, hamna tatizo. Innal ladhina amanu, hakika ya waumini. Waumini ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia katika waumini wako walio wa kweli na wako ambao sio wa kweli, wako wanaofanya mema na ambao hawafanyi mema. Kwa hiyo anayefanya mema katika imani yake ndo atapata faida ya mema anayoyafanya. Asiyefanya mema pamoja na imani yake, imani yake peke yake haimsaidii kitu. Kwa hiyo aya inasema, inatufunza hivi: innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiina wannasara walmajusa walladhina ashraku. Wawe wawavyo watu washike dini watakayoshika, madamu wapo duniani ni watahiniwa, watahukumiwa kukosea wakati wao wa mwisho watakapoondoka duniani. Lakini wawe wamekosea aina yote ya makosa, walikaa katika imani, walikaa katika Uyahudi, wakakaa katika Unasara, wakakaa kwenye usabii, wakakaa kwenye umajusi, wakakaa kwenye ushirikina. Kinachoangaliwa mwisho, muda wao wa mtihani kabla haujaisha, walijisawazisha, walijirekebisha. Kama kila mmoja anaondoka kwa kujifaharisha na alilonalo, akasema mimi niko sawa. Aya imemalizia kusema inna Allaha yafsilu bainahum yawma alqiyama, Allah ndiye atakayekuja kuwahukumu akawapambanua baina yao siku ya Kiyama. Atamuweka upande wa kulia anayestahiki kukaa kulia, na atamuweka upande wa kushoto atakayestahiki kukaa kushoto. Leo shindaneni, fanyeni mnavyopenda, lakini kuna siku ya upambanuzi, yaumul fasl. Inna Allaha yafsilu bainahum, Allah ndiye atakayekuja kupambanua baina yao yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, hakika Allah ni shahidi juu ya kila kinachofanyika hapa, anashuhudia kila kitu.